Nilikuwa naomba serikali nisaidie kuangalia kwa jicho la upande wa pili, maana mtoto wangu ameshaenda na nilichokuwa nategemea hakuna tena katika maisha yangu. Vitu vyote vimeshaishia kule. Yaani hata kule ile nyanzo yote niliyokuwa nayo nasema labda hata nitajikimu kimaisha, hamna tena, vilienda vyote. Viungua vyote. Kwa nilikuwa naomba serikali iweze kuniangalia kwa jicho la pili, nione watanisaidiaje ili niweze kuendelea tena na maisha kama nilivyokuwa naendelea na maisha yangu. Kwa kweli kuelezea mazingira ya kitatanishi tu, maana mimi nimetoka asubuhi naenda kibaruani, sijafika hata mbali, kasikia ukunga, narudi nakuta nyumba ishakolea moto kila mahali. Hapafai tena kuokoa, tumejaribu kuokoa ikashindikana kabisa. Hiyo moto ni wa ghafla. Yaani hiyo moto ni wa ghafla, hamna mtu anajua ulitokana na nini. Maana ukisema kama ni labda shoti, labda kulikuwa hamna umeme. Ukisema ni gesi, gesi ilikuwa imeisha. Kwa hiyo ukiniuliza ilikuwaje, nashindwa hata kuelezea. Kweli niliumia sana na sikuweza kusense ni nini kilichotokea. Maana ukiniambia ni ugomvi na mtu, sina ugomvi na mtu yoyote. Ukisema labda ni shoti iliyotokea, kulikuwa hamna luku. Kwa hiyo bado uko kwenye yani maswali magumu, najiuliza maswali ambaye sijui nipate jibu lipi. Na watoto wengine bado, na watoto jumla na watoto 7. Kwa hiyo watatu ndo wamenitoka, wamebaki watatu.
Ni msiba umetupata bila kutegemea wala kutarajia. Kwa upande wangu limekuwa lizito sana, kwa upande wangu lizito sana. Sina hata la kusema mimi, labda Mungu tu mwenyewe afanye shughuli zake. Jeshi la polisi liendelee kufanya uchunguzi, wajue chanzo kilichotokea ni nini.
Naitwa John Mrina, katibu katika ofisi ya mbunge. Tuko kwenye tukio la msiba wa familia, watoto watatu wamefariki kwa ajali ya moto. Moto uliteketeza nyumba na kuunguza watoto hawa watatu na kupelekea kupoteza uhai. Hivyo mbunge ameungana na familia na wananchi wote wa jimbo la Rombo kwenye tukio hili ambalo limegharimu maisha ya watoto hawa, kwani watoto hawa walikuwa bado ni wadogo na walikuwa na ndoto zao baadaye, lakini kwa kuwa ni ya Mungu haya. Lakini wito zaidi, tuwe na ulinzi na watoto wetu mara kwa mara. Tunapokuwa katika maeneo yetu, tuhakikishe watoto wetu wanabaki salama. Tukitoka tuache mazingira ambayo sio hatarishi kwa watoto, basi na kuweza kudumisha usalama wao. Ila kwa matukio ya moto katika wilaya yetu ya Rombo yamekuwa sio haba, lakini matukio haya yanatokea kwenye asili ya nyumba za mbao. Nyumba za mbao na maeneo mengi utakuta labda pengine hamna umeme, kwa hiyo pengine wanawasha mshumaa ule wanaweka unaisha unawasha. Lakini kwa matukio ya kawaida, matukio mengi ya moto yanatokea kwenye nyumba za mbao.
Na hii iliyotokea juzi?
Pia la juzi ilitokea pia ni kwenye nyumba ya mbao ambayo iliungua kabisa kabisa na kupelekea mauti kwa watoto.